Swali ambalo nilikuwa natamani kuuliza wewe hapo bro hapo.
Sawa, karibu.
Zabron Singers ni kikundi kikubwa sana na napenda sana mnavyofanya kazi yenu.
Ndio. Ndio.
Pengine akija msanii wa Bongo Fleva akitaka kushirikiana na nyie, mpo tayari?
Mimi nisiwe muongo, niliwahi kuuliza hili swali, naomba nirudie. Nikasema kwamba haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa nini?
Haiwezekani sio kwa sababu tunawachukia. Haiwezekani kwa sababu wako kwenye kitengo kingine na sisi tuko kwenye kitengo kingine. Unaelewa?
Lakini tunaona kuna watu ambao wanashirikiana, tumeona Joel Lwaga,
Sasa iko hivi. Kila kanisa lina protocols zake. Naomba nirudie. Sisi ni Waadventista wa Sabato na sisi tuna miongozo yetu na kanisa letu. Ukitaka uthibitishe hili kwamba jaribu kuyachunguza makanisa, kila kanisa lina taratibu zake. Naomba nirudie kwamba ili sasa muamini kwamba hatuna tatizo na hao watu. Mimi sitaki kuwa mnafiki, nisiwazungumzie wengine. Hao watu wa Bongo Fleva unaowazungumzia ninawafahamu sana na nyimbo zao ninazisikiliza. Kwa nini niwe mimi sitaki kuchuma dhambi? Na wasikiliza vizuri sana. Na watu wewe nikutajie majina, nitawatajia majina mpaka tutaenda asubuhi hapa nakwambia. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nawasikiliza, lakini hiyo kuwasikiliza hiyo inamaanisha ninathamini, ninaelewa kazi wanayoifanya na nina appreciate kwamba wanafanya kitu kizuri. Unaelewa? Lakini sasa na hii inamaanisha kwamba hatuna chuki na wao na hatuwaoni kwamba labda wao sio watoto wa Mungu. Wamechagua kutumikia hiyo idara. Kwa hiyo wako sawa kwenye hiyo idara. Sasa kulingana na kanisa letu, nadhani pia huwa tuna miongozo, tunaelekezwa na wachungaji kwamba kuna vitu ni lazima tuwaombe ruhusa. Kama tukiongea na wao wakatuambia fanyeni 1 2 3, tunafanya.
Sawa sawa. Nikisema kwamba imani yenu nyewe ni kali zaidi nitakuwa niko sawa.
Hapana, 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 hatumaanishi hivyo.
Zablon.
Lakini pia kitu kingine, ila ninatamani nizungumze hili kwamba tunatamani sana, kwanza huwa tunatamani, tunasema huyu angekuwa naimba gospel, watu wakamjua Mungu kupitia yeye, sauti yake, yani anavyoimba. Tunatamani sana afanye vizuri zaidi kwenye kazi ya Mungu kuliko huku aliko.
Kupiga show ama kuimba sehemu za klabu sisapoti kabisa, kwa sababu ipo kinyume na nini? Na ipo kinyume na Mwenyezi Mungu kwa mada yake alivyosema. Na ni kweli pale kuna mizizi ya dhambi kama vile ulevi pamoja na vitu vya hapa na pale, si ndio? Imeandikwa kwenye Biblia. Je, ninyi mnazungumziaje ukilinganisha na Bwana wetu Yesu Kristo? Alikuwa anakaa na watu wa aina mbalimbali, penye giza lengo lake ni kupeleka mwanga.
Kabla hajajibu huyu, naomba niongee, niseme hivi. Zabron Singers, kwanza kabisa nyimbo zetu tunaimba kuwatafuta watu walioko nje ili wamjue Mungu. Hatujiimbii sisi kama Waadventista wa Sabato, sisi kama sisi, ila tunaimba kuwatafuta walioko nje ili waingie ndani wamjue Mungu kama sisi tulivyomjua Mungu, na wao waione nuru kama sisi tulivyoiona. Ni vizuri zaidi mimi kama nikijitenga nisifike kwako kwa sababu nakunywa pombe, alafu mimi nisije kwako. Biblia inasema kwamba kwanza neno kubwa tuliloumbiwa binadamu au wanadamu wote ni upendo. Ndo kitu cha kwanza na ndo amri kuu, upendo. Mimi ninapokutenga wewe ni mdhambi, ninajihesabia haki. Nimejihesabia haki kuliko wewe ambaye sasa unakunywa pombe. Na yawezekana mimi nikaanguka, ila wewe ambaye ulikuwa unakunywa pombe ndo ukaja ukanihubiria tena mimi ambaye nilikuhubiria wewe nikarudi. Kwa hiyo yani tunafanya kazi ya Mungu, si kusema kwamba tutawatenga watu walioko klabu tusifike. Tunapaswa kwenda, hata nikikuta mtu anakunywa pombe nimwambie acha hii pombe, Mungu anakuhitaji.
Okay. Sawa sawa. Umesema najibu mwenyekiti pia. Okay, huyu hapa ni mwenyekiti wa Zabron Singers, yuko na mke wake. Kuna swali limeulizwa, nafikiri atalijibu hapa pia na yeye.
Kwa mujibu wa Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa hajasema muende makanisani, amesema muende ulimwenguni kote.
Sasa huko ulimwenguni ni wapi? Ni pamoja na huko unapotaka wewe kwamba unapouliza kwamba mbona mkienda huku inakuwaje? Sisi ndiko tunataka twende huko sasa. Yaani kwa wale ambao ninyi mnaohisi ya kwamba hawa hawafai, sisi ndio tunawahitaji wale ambao hawafai ili waende kwa Kristo. Na kwa sababu hiyo tukiwa na mantiki ya kwamba kwani Yesu anahitaji watu ambao wameokoka peke yake? Kwanza yeye anataka wale wa dhambi, ili wale wa dhambi wakija awatakase, na watakase kwa ile kweli ambalo ndio neno la nani? La Mungu. Akisha kuwatakasa wafanye kuwa ni watoto wake. Na hilo ndilo lengo kubwa la kwake. Anahitaji watu wote. Ndio maana anahitaji kwamba watu wote waweze kupata wokovu. Hayupo kwa ajili ya watu walioko makanisani, ila yupo kwa ajili ya watu wote. Mimi na wewe ni watoto wa Mungu na wote tunatakiwa tupate wokovu. Asante.
Sasa narejea kwenye swali la huyu. Anachojaribu kumaanisha yeye ni kuwiana pale kwamba msanii huyu wa Bongo Fleva atakapokuja kuhitaji kufanya kazi na nyie, ina maana itakuwa ni moja kati ya uinjilishaji. Je, kama lengo ni hilo kuinjilisha, kwa nini hatokubaliwa kufanya kazi na nyie? Nikawauliza, mkajibu lile swali, nikamwambiaje? Kwa hiyo tumalize kwamba imani yenu ni kali zaidi, bado mkakataa. Hii ipoje?
Kwanza niseme kwamba waimbaji wa Bongo Fleva tunawapenda sana, na ijulikane tu ya kwamba tunahitaji tuungane, kwa sababu Biblia inasema imani inatakiwa iwe ngapi?
Tushawaelewa.
Moja, na Bwana wetu atakuwa ni mmoja na ubatizo utakuwa ni mmoja. Tukishafikia hapo, maana yake wote tunatakiwa kuungana kuwa kundi moja. Wasanii wa Bongo Fleva wote na wale wengine wote tunawahitaji tuweze kuungana pamoja ili tuweze kukaa na Bwana wetu mmoja. Hayo ndiyo mantiki ya Biblia. Na kwa sababu hiyo hata sisi tunawahitaji waweze kuungana pamoja na sisi. Kwanza sisi tunatamani waungane na sisi ili tuweze kufanya kazi ya Mungu.
Waimbe gospel. Okay.
Na
So tumalize hapo. Akija kama anaimba gospel, mtamkubalia?
aje kuimba gospel.
Hiyo collab mtakayofanya ni iwe gospel.
Haina shida, haina shida, tunakubaliana na hiyo.
Haina shida. Iko sawa? Okay, sawa.
Tuko tuna shoot, tunahitaji kushuti albamu ambayo tutaanza kushuti kuanzia kesho. Albamu hiyo inaitwa Niko Sawa. Na kwa sasa tuko hapa, tutafanya hiyo kazi, tukimaliza tunarudi kwetu mkoani.
Okay.
So kwenye hiyo album tutegemee labda kutakuwa na Christina Shusho na Rose Muhando.
Hatukuwaandaa. Siwezi kuwaahidi Watanzania wakati bado hatujawaandaa. Na kwa mantiki hiyo tu, ule mfumo wa kwetu tu jinsi tulivyoanza ndivyo tutakavyokwenda. Lakini tunahitaji tutengeneze kitu kizuri zaidi kuliko kile cha kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.